Promover TV, a home of testimonies.
Ndiyo ndugu wapendwa watazamaji, mashabiki wa Promover TV ambayo wanatufata katika TV hii ya Promover, mimi ninapenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa muda huu ambaye amenipatia kwa mimi kuweza kufanya ushuhuda. Lakini kabla ya mimi kuweza kufanya ushuhuda, nitakwenda kwanza kutia ushuhuda huu katika maombi ili Mwenyezi Mungu atusaidie kusudi ushuhuda huu upate kuwa na upako na upate kugusa mioyo ya watu. Na Mungu awabariki sana. Nitakwenda kuomba. Baba, katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, nimependa kulitukuza jina lako na kulisifu kwa sababu Bwana umenipa muda huu mzuri wa mimi kuweza kutoa ushuhuda mbele ya mataifa, mbele ya wana wako wote ambao wanafuatilia Promover TV. Ninaomba Bwana Yesu uubariki ushuhuda huu, uguse mioyo ya watu watakao kusikie, uokoe watu watakao kusikia, uokoe na kubadilisha maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba ushuhuda huu uwe afya kwa watu, uwe amani kwa watu, uwe uponyaji kwa watu, uwe ufumbuzi kwa watu katika jina la Yehoshua Ahamasia. Ninasema asante kwa sababu ninajua umebariki na utabariki wote watakao kusikia ushuhuda huu. Sifa na utukufu na mamlaka vikurudilie, ni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yehoshua Ahamasia, nikiomba na nikiamini kwamba yote umebariki. Amena, amena, amena. Basi kama vile nilivyokuwa navizungumzia usiku huo, nikaja kupewa vesi ya Yohana sura ya 3 pale kwa mazungumzo ya Yesu pamoja na Nikodemo wakati alimjia Yesu siku kuja kumuuliza kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Basi mimi hapo hivyo sikuwa na ufahamu wowote kabisa wa Biblia, sikuwa na ufahamu wowote kabisa. Usubuhi mapema nikaenda kumfata pastor, nikamuulizia, bwana pastor, mimi tazama mambo ambayo nimeyaona usiku. Nimekuja kupewa vesi ya Yohana sura 3, sijui vesi natafuta kumaanisha nini. Basi hapo mchungaji akaniambia, hapa naona ni Mwenyezi Mungu anapenda wewe ubatizwe. Basi hapo nikafata mafunzo, nikabatizwa kwa maji mengi. Basi nilipobatizwa, huduma ya Bwana ikaanza. Siku moja nilikuwa nimeelekea kwenye vyumba vya maombi, maana wakati nilipookoka nikasikia moyo wa kupenda maombi sana unakuwa mkubwa sana, unaongezeka. Basi nilikuwa na kawaida yangu kila mara nakwenda kutembelea vyumba vya maombi. Basi huko nikaambiwa utatawa. Wakati huo neno utawa mimi sikuwa najua ni kitu gani kabisa. Hivyo nikasikia hiyo sauti inaniambia utatawa, nitakutawisha. Sijui kabisa kama ni kitu gani. Basi nikamuelezea yule ambaye alikuwa msimamizi wa kile chumba, nikamwambia jamani, mimi nasikia sauti hapa. Maana nilikuwa bado sijakuwa mzoefu kabisa namna gani Mungu anaongea na binadamu. Nikamuuliza yule mbaba, akasema, ndio umesikia sauti? Nimesikia sauti tu kwamba mimi nitatawa. Basi akaniambia sawa, kumbe mapenzi ya Mungu yatimilike. Wakati huo nilikuwa natumika World Vision kule Nyarugusu kule kwenye camp kule. Nilikuwa mtu wa security pale. Basi tunakaa hivi, niko kwenye lindo, kulikuwa mti pale, mti mkubwa wa matunda hivi. Nasikia sauti inatoka ndani ya ule mti, mwanangu utatawa. Nashtuka, natazama, jamani, mbona mtu unanisemesha hivi? Nakwenda mbio, nakwenda haraka, nakwenda kumuelezea mzee mwingine ambaye alikuwa mchungaji, alikuwa anaitwa Pastor Ngabwe, Mlanga Ngabwe. Namwambia mzee, mimi nasikia Mti hapo unaongea na mimi. Eti nitatawa. Kutawa ni nini? Maana ya kutawa ni nini? Mbona sijui hicho kitu ni kitu gani? Mzee akaanza nifasiria maana ya kutawa ni kitu gani. Basi aliponifasiria nikasema basi mapenzi ya Mungu yatimilike. Alafu siku moja isiyo kitu, mimi nakwenda sasa kutembelea tena chumba kingine cha maombi huko huko kambini huko. Huko nilikuwa nilikuwa na hali ambayo nilikuwa napokwenda kutembelea vyumba vya maombi napeleka uji, unga huu wa nani wa kufanya uji, sukari, vitu mbalimbali, na kwenda kuvipeleka kule ili watumishi wa Mungu waweze kuvitumia. Basi huko tulipoanza imba, tulipoanza imba, tulipoanza imba, kuomba, imba, kuomba, nikasikia mwili wote umeregea. Alafu nikaenda nashuka chini, nikapelekwa huko, nikaona malaika wawili wanakuja kuja kunichukua. Wakanielezea hivi, tunatafuta kukupeleka mbinguni, uende ukaone mambo ambayo maisha yako ulikuwa ukiyafanya na jinsi sasa umesamehewa. Tukapaa kabisa tukaenda huko mbinguni huko. Tulipofika, tulifika kwenye nyumba kubwa sana, ilikuwa nyumba kubwa, utafikiria labda ni hizi nyumba za kufanya silamu hizi. Mimi nikatiliwa huku hii kama upande, alafu huku kulikuwa kama vile televisheni kubwa sana huko. Alafu nikaambiwa tazama kule. Ndugu zangu wa Kristo, Wakristo watumishi wa Mungu, tujue ya kwamba hakuna dhambi ambayo inavichama mbele za Mungu. Utaweza ukafanya dhambi unajificha, unasema hapa mimi wala watu hawanioni. Kweli watu hawakuoni, lakini Mungu anakuona. Dhamiri zako zinakuona, mawazo yako inakuona. Basi nilipopelekwa huko, picha ikafunguliwa, nikaanza kujiona jinsi nilianza, niko na komaa, jinsi nimeanza kushirikiana na mambo ya mashetani, niko najiona kule kwenye televisheni kule, najiona live hivi. Yaani hakuna eti oh, ngoja kwanza, wewe mwenyewe huko najiona. Nikaanza kujiona jinsi dhambi nilikuwa nafanya, kila kitu ambacho nilikuwa nafanya kule kwenye ile televisheni. Na saa pale pembeni wanaandika ilikuwa saa fulani, dakika fulani, sekunde fulani, ilikuwa siku fulani, ilikuwa mwezi fulani, ilikuwa yani kila kitu kilikuwa kinaandikwa na kiona. Alafu kwenye ile televisheni kule kulikuwa sijui wanaita nini mkifaransa, thermometre. Thermometre ni kipimo ambacho huwa kinapima nani hii temperature ya nani ya mwili, kama mtu ana homa kali sasa huwa kinapima. Sasa kule kulikuwa hiyo thermometre pale, jinsi zambi ziko zinakwenda zinapanda, na ndivyo thermometre nayo iko nende inapanda, nayo iko nende inapanda, nayo iko nende inapanda, nayo iko nende inapanda, mpaka nikafika zambi zangu zikafika kwa kiwango karibia kufikia 100, nilifika ku 95. Yaani kulikuwa kunanibakilia tu pointi 5 ili nifike kwenye zambi 100 kwa 100. Na hapo ndipo nikaelewa lile andiko ambalo Mungu alimwambia Abrahamu kule kwenye kitabu cha Mwanzo, nafikiria kama ni sura 13 hivi, Mwanzo 13 kama sidanganyiki, 13 au 14 hivi. Mungu yuko anamwambia Abrahamu ya kwamba uzao wako utakwenda utumwani muda wa miaka 300, miaka 400 samani, lakini bado zambi za Wamoreene hazijafika kwenye ukingo wake. Yaani hapo inatafuta kumaanisha kwamba Mungu huwa anakuaga anapima dhambi zetu, na wakati ukifika zile dhambi zikifika kwenye ukingo ambao yeye ameona ya kwamba huu binadamu nimemshauri, nimemtumia watu hakusikia, basi hapo anaamua sasa. Mpaka mimi mwenyewe nikaanza kulalamika huko, niko mbinguni huko, niko naona kila kitu. Tafadhali, imetosha, imetosha. Wale malaika wanasema hapana, wewe endelea kuangalia. Alafu dhambi zipo kwenda kugonga kwenye pale 95 pale kufikia 100 pale, nikaona zimeshimama. Kisha huko juu nikaona kumetokea damu imetanda, damu ikashuka kwenye ile television, damu ikashuka, damu ikashuka, damu ikashuka mpaka Ikanifunika mimi wote na ile dhambi. Nikaja kuona ile damu kisha kushuka mpaka mwisho, nikaja kuona mimi nakuwa mtoto mdogo, alafu mikono miwili inanishika hivi kama vile mama anashika mtoto wake mdogo hivi. Nikajiona nakuwa mdogo kabisa mtoto. Malaika wale wakaniambia eti hivi sasa umezaliwa mara ya pili, maana dhambi zako zote zimesamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasikia furaha kubwa niliposikia ya kwamba dhambi zangu zote zimesamehewa, na ile damu ambayo ilishuka ile ilikuwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo aliweza kuitoa pale msalabani Golgotha kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo dhambi mpaka hiyo damu mpaka sasa hivi bado inatenda kazi. Watu wa Mungu, nyinyi ambaye mnanifuata, ambaye mtanifuata katika ushuhuda huu, ninapenda kuelezea kitu kimoja. Ulimwengu huu tulio ndani ni ulimwengu ambao unamilikiwa na shetani, unamilikiwa na mapepo wa aina mbalimbali, unamilikiwa na majini wa aina mbalimbali, unamilikiwa na wachawi wa kila aina, na hao wote hao wanamlenga binadamu, wanamlenga Mkristo ambaye anamuomba Mungu katika imani, katika kweli. Na wakati sisi kama Wakristo tunapocheza na imani yetu, tujue ya kwamba tunakuwa shamba la shetani. Tujue ya kwamba tumefungua milango, maana katika mwili wetu mna milango ambayo huwa tunakwenda kufungua alafu inaleta madhara. Mna milango ambayo magonjwa huwa yanaingilia. Unapofanya kosa fulani, unafungua mlango fulani, huyo mlango unakwenda kuita dhambi fulani, huyo mlango unakwenda kuita magonjwa fulani, huyo mlango unakwenda kufungulia majaribu fulani. Alafu unakutana Mkristo anakuwa kwenye ziki na shida kubwa, alafu anaanza kujiuliza, jamani, nimefanya nini? Nimemkosea Mungu nini ili niweze kupata shida zote hizi? Anasahau kwamba kuna milango ambayo aliweza kwenda kufungua. Ninapenda tushauriane sisi wote ya kwamba maisha katika ulimwengu huu sio ya kwenda nayo haraka. Ukienda na maisha haraka utakwenda kuumia. Maana nimeyaona nilipokuwa namtumikia shetani, watu walikuwa wanataka utajiri wa haraka, watu walikuwa wanataka pesa za haraka, watu walikuwa wanataka sifa za haraka, watu walikuwa wanataka wajulikane kwa haraka sana. Walikuwa wanakwenda kuwaona sisi, kutuona sisi waganga wataalamu, kwenda kuonana mashetani kwa ajili ya sifa hizo. Alafu nakuja kukutana wakati anapewa vipengele vya kusema kama unataka sisi tukupatie kitu fulani, lazima uheshimu hichi kitu fulani, lazima uheshimu hichi kitu fulani. Na wakati wa uheshimu hichi ukishindwa, madhara ni mazito sana na mabaya sana ambayo hauwezi ukayaweza. Shauri langu ni kwamba kama unamwamini Yesu Kristo, endelea kuwa na uaminifu, kwa sababu Biblia inatuambia hakuna jambo lisilowezekana. Kwa yule aombaye kwa imani, Bwana huwa anajibu mahitaji yake. Wakati tunaishi ndani ya Kristo, lazima tuwe tunajua ya kwamba sisi hatuko tena wa ulimwengu huu. Unapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, fahamu ya kwamba wewe tena sio mtu wa dunia hii. Yesu mwenyewe kasema kule katika kitabu cha Yohana 17, wakati anafanya yale maombi yake ya mwisho yale, alisema, Baba, hawa watu nimewachagua katika dunia, lakini sio tena wa dunia hii, walinde. Yaani unapomkubali wewe Mkristo, unapomkubali Mkristo Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wako, unapomkubali kabisa na imani, unapomkubali na roho yako na nafsi yako na mwili wako wote, unakuwa wewe tena uko katika dunia, lakini hauko tena katika dunia, kwa sababu Bwana huwa sasa anakutoa katika kitengo cha dunia, anakuweka katika kitengo cha watoto wake. Na hapo sasa, hapo unapotoka kwenye kitengo cha dunia, si unaachana na shetani. Bwana yeye, ujue ya kwamba sasa hapo unakuwa shamba la shetani. Yaani atakujaribu mpaka kuonesha kwamba huyo Yesu uliyemwamini hana kazi. Lakini ninawaambieni, mimi nimeyaona na macho yangu, nimeyaona na hapana kuambiwa, watu ambao wako katika Kristo, wale ambao wanamwamini Kristo sawasawa, Bwana, hata ulimwengu mzima wa wachawi ukusanyike, hautaweza. Ninawaambieni, nilipima Wakristo wa kweli, licha ya pepo ambazo nilikuwa nazo majini yao 47,772. Kuna wakati nilikuwa na watuma waende kuzuru mtu, wanashindwa. Alafu najiuliza, vipi hawa ni majini wa ajabu sana, wa maruani wale majini wa hatari sana, wa babu is born my bond, majini moja ya ajabu, yani ikikufikia tu wewe unaondoka. Lakini walikuwa wakifikwa kwa Wakristo wa kweli wanagonga mwamba, kwa sababu mwamba imara ni Bwana wetu Yesu Kristo. Anatulinda usiku na mchana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, jitengeni, jitengeni sana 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 na aina yeyote ile ya ushirikina. Jitengeni sana. Kwa sababu gani? Kuna madawa ambayo unakwenda kwenye mganga anakuchanja. Yale madawa yale, kuna baadhi ambayo yamechangwa na mifupa ya watu, kuna baadhi ambayo yamechangwa na miili ya watu. Wewe haujui tu, unafikiria hizi ni dawa za kawaida, ni miti ambayo imesagwa alafu ananichanja. Kumbe wamekuchanja, wanakutia pepo ndani ya mwili. Maana wakati mganga anapotafuta kutengeneza dawa fulani, huwa kunakuwa wanaita vizimba. Vizimba ni sehemu ya madawa fulani fulani. Kuna vizimba vya mili ya watu, kuna vizimba vya mili ya wanyama. Sasa hivyo vyote anapovichanganya hivyo, ili wewe hakupatie dawa ya aiza ya kukulinda, aiza sijui ya kwenda kutafuta upendwe sana, aiza sijui uwe unavutia watu kule, unakuwa umetiliwa pepo, huwa unatiliwa mikuri. Mikuri ni watu ambao wamefariki, sasa wanachukua ule mtu ule, maana kuna utofauti wa mzimu, yani msukule, kuna utofauti wa msukule na kuna utofauti wa mkuri. Mkuri ni mtu ambaye amekufa, kisha wanachukua ile pepo yake ile wanakutumia nao, huyo ndio anaitwa mkuri. Msukule ni yule mtu ambaye amefariki wakaenda kumfufua, lakini bado yupo. Huyo huwa haikai ndani ya mwili ya mtu, huyo wanaweza kumtuma anakuja kuzuru anarudi, lakini mkuri ni pepo ya mtu ambaye amefariki. Ndiye maana kuna wakati mtu unaombea mtu unakutana pepo inampanda, lakini ni ya mtu ambaye amefariki. Ule ndio unaitwa mkuri. Kuna utofauti wa mkuri, kuna utofauti wa msukule na kuna utofauti wa pepo. Pepo sio viumbe vya kibinadamu. Majini haya mnasikia, pepo ni viumbe ambavyo vilikuwa malaika waliasi wakatupwa hapa duniani, hao ndio wanaitwa mapepo. Kuna utofauti kabisa, kuna utofauti wa pepo, kuna utofauti wa msukule, kuna utofauti wa mkuri. Hivyo vitu viko tofauti, haviko sawa. Maana pepo haifi, ni viumbe vya kiroho haviishi. Lakini mkuri ni mtu alikufa, pepo yake wanaichukua. Msukule ni mtu ambaye amekufa akaenda kufufuliwa. Huyo mtu huwa bado hajafa, ni mzima. Maana huko ambapo wanakwendaga kupelekwa huwa wanafanya kazi zingine, wa mara wanazaa, hata huko wanazaa. Hapo kuna utofauti. Sasa unakutana umekwenda kuchanjiwa dawa ambazo zimechangwa na mifupa ya watu, na wakati unakamata mifupa ya watu unaisaga, ujue unakamata yule mtu, upepo yake iko ndani ya ile mifupa. Tujihadhari, watu wengi leo wanapata shida, watu wengi leo wanakwama katika maisha kufatana na vitu ambavyo walikwenda kutafuta kwa waganga pasipo kujua, walipewa madawa ambazo wajui, alafu zinaanza kuwaletea matokeo mabaya. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, jueni ya kwamba Mungu wetu ambaye tunamwamini, yeye hashindwi na chochote. Unapomwamini, unapomtegemea, unapokuwa na roho yako yote kwake, naye pia vile vile atakuonyesha kwamba yeye ni mwaminifu, kwa sababu Bwana ametupatia nguvu za kumshinda shetani. Ametupatia nguvu za kumshinda shetani. Tukisoma katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 2 na mstari wa 14, utakutana jinsi Mungu alitupatia nguvu za kumshinda shetani kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo unapokuwa na imani, wewe Mkristo, unapokuwa na imani, shetani wote anapaswa kukuogopa. Maana mimi nimeviona, mimi ni shahidi, hapana wa kuambiwa, ni shahidi, nimevitengeneza, nilikuwa navifanya, nilikuwa natuma majini, nilikuwa natumia na mapepo, nilikuwa natumia na mikuri, hivyo nimevifanya.
Lakini ninakwambia wale Wakristo wa vuguvugu, wale ndio wanakuaga wanakamatwa kwa upesi. Lakini Mkristo wa kweli ambaye anamwamini Yesu Kristo na ambaye maisha yake ameitia katika vitanga vya Bwana wetu Yesu Kristo, huyo mtu huwa hawezi kukamatiwa na hivyo. Kwa hiyo kile shauri ninayowaambieni ni kwamba tumtegemee Mungu, kwa sababu Yesu amekuja hapa duniani akafa msalabani kwa ajili ya mimi na wewe. Mimi nakuaga najiangalia nikitazama zile dhambi ambazo mali zilikuwa zimeshafika kwenye 95. Nani binadamu angeweza kunisamehe? Binadamu gani huyo hapa duniani angeweza kusema bwana, hizi dhambi wewe, mimi ninakusamehe? Hamna, isipokuwa huyo kamanda wa vita ambaye anaitwa Yehoshua Ahamasia, yeye ambaye alikufa kule msalabani, akateswa, akaziakiwa kwa ajili ya kuligomboa mimi na wewe. Huyo peke yake ndiye anaye uwezo, upendo, huruma wa kutusamehe madhambi zetu. Kwa hiyo ninawasihi sana watumishi wa Mungu, tuko katika vipindi vigumu na bado maisha yangali yatakuwa magumu sana, na ushirikina utaongezeka kiwango cha juu. Makanisa, mapastori wa uongo na washirikina wataongezeka tena wengi sana. Hivi wako wengi, lakini bado huko tunapokwenda wataongezeka kuwa wengi sana, na watawapotosha watu wengi. Tujiazari sana, tujiazari sana tena sana, kwa sababu dunia inakwenda inafika nyakati za mwisho. Biblia inatuambia kule, Bwana Yesu yuko anaambia watu, anapatia watu tahadhari ya kwamba nyakati hizo za mwisho manabii wengi wa uongo watajitokeza, nao watawadanganya watu wengi, hata kuwadanganya wateule wa Mungu. Hilo ni neno nzito sana. Kwa hiyo ninawahimizeni watumishi wa Mungu, nilikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini hayawezi kutosheka kuyasema leo, siku ya leo. Hakuna mlinzi mkubwa, hakuna ngome imara kumzidia Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakwambia, Mungu akikupatia neema kufungue macho uone jinsi wewe Mkristo huo unalindwa. Huo unalindwa na malaika popote unapokwenda, malaika huwa anakuaga na wewe. Popote unapokwenda, malaika huwa anakuaga na wewe, anakulinda usiku na mchana. Tuna ulinzi kuzidia hata maraisi. Maraisi wanalindwa na wanadamu, lakini sisi tunalindwa na malaika, viumbe vya Mungu. Usitie imani yako pembeni, usitangetange kama popo, wala si mnyama wala si ndege. Uwe na imani ambayo inasimama sambamba, ukijua ya kwamba huyu niliyemwamini ndiye mwisho, huyu Kristo niliyetoa maisha yangu kwake ndiye mwisho, na kwake hakuna kisichowezekana. Maisha ya mwanadamu bila Yesu Kristo, hayo maisha hayafai. Wangapi tujiulize, ambao tulikuwa tunawajua marais, tulikuwa tunawajua mastari, tulikuwa tunawajua waandishi wa habari, mawaziri, mapastori, ambao sasa hivi hawapo tena, wamebadilisha majina, matajiri, mamilionea, mabilionea, ambapo wamefariki licha ya hao wakuwa na pesa nyingi, lakini pesa zao hazikuweza kuwalinda, kuwapatia uzima. Pesa zao hazikuweza kuwapatia afya. Pesa zao hazikuweza kuwapatia afya wavae mavazi vizuri. Pesa zao hazikuweza kuwapatia afya wawe na hamu ya kukula vizuri. Lakini anayepatia mtu afya ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye ngome imara kwetu, na huyo ndiye mwanzo na mwisho. Mbele yake na nyuma yake hakuna mwingine, hakuna Mungu mwingine aliye kama Mungu tunayemwabudu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ninataka kusema hivi tena ya kwamba tuhimizane. Kuna kitu ambacho shetani ulimwengu wa kiroho nilivyoiona ulimwengu wa mashetani. Mashetani wana umoja sana. Unajua mchawi, wachawi wanafanyaga hivi, akitafuta kumroga mtu, yeye akishindwa anaona kwamba huyu mtu Ana nguvu, uchawi wangu haumuwezi. Wao wanakwenda kuleta wengine wachawi zaidi kusudi wamuweze yule mtu. Ulimwengu wa kishetani huko hivyo. Lakini cha ajabu ni sisi wa Kristo. Mkristo anapoona ndugu yake amefanya kosa, yeye ndiye anakuwa wa kwanza kufanya publicity, yaani kumtangaza mahali pote. Una habari yule mchungaji fulani bana, yule mwimbaji fulani, yule Mkristo fulani bana, unajua mahali vitu alivifanya. Nilikuwaga nawaambia nitazama vitu alivifanya. Tunakwenda kuharibu kanisa la Bwana unapokwenda kumchochea ndugu yako Mkristo kwa sababu ametenda tendo fulani, amekosa, aidha amefanya kitu cha aibu, kisha wewe unakwenda kuanza kuaibisha hilo jina. Ninakwambia Mwenyezi Mungu ana hasira na nyinyi. Na hiyo ndiyo strategy ambayo shetani anatumia kuwavunja Wakristo na kututenga Wakristo. Tazama siku ya leo kanisa jinsi zina mtafaruko. Tazama siku ya leo jinsi sisi Wakristo hatupendani. Tazama siku ya leo jinsi mapastori watumishi wa Mungu wanavyogombana wao kwa wao, wanavyouana wao kwa wao, wanavyotukanana na kusalitiana wao kwa wao, kwa sababu lengo la shetani ni kuvunja nguvu za Wakristo. Lengo la ibilisi shetani ni kuvunja nguvu za Wakristo. Bahati mbaya na sisi tuko kama vile vipofu ambavyo tumetiliwa macho lakini macho haioni. Ni kama vile macho ya panzi. Panzi huyo anakuwa na macho makubwa sana. Kuna wakati utaweza kuja kumuingiza mkono kwenye jicho alafu atikisiki. Tusiwe kama macho ya panzi. Wakristo lazima tuwe na umoja. Bwana Yesu akawaambia wanafunzi katika kitabu kile cha Yohana, Bwana anasema, nimewaachieni amri mpya, pendaneni, pendaneni kama vile mimi nilivyowapenda. Pendaneni. Kwa maana hii mkipendana, watu watajua ya kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Huko ulimwengu wa mashetani nilipokuwa natumikia huko muda wa miaka 26, huko wana umoja, huko wana umoja. Mashetani, unajua jinsi mashetani wao wanatumika. Ngoja niwaambie, maana nakaribia kufika mwishoni wa ushuhuda. Mashetani, mnajua kwenye viwanda hivi vikubwa ambavyo vinatengeneza vitu, wafanyakazi wa kiwanda kishimami, kuna watu wanaanza asubuhi wanamaliza sijui saa 9:30. Kuna wengine hao wanatoka, wengine wanaingia saa 9:30 wanaenda mpaka saa 5 ya usiku. Kuna wengine wanatumika saa 5 ya usiku mpaka asubuhi. Yaani unakutana kiwanda kishimami kinakwenda kinatumika tu. Vivyo hivyo mashetani wanapotafuta kumjaribu Mkristo huwa nao wanabadilishana. Mfano, huyu shetani amekuja leo kuja kukujaribu, tutasema mfano shetani wa tamaa anakuja kukuingia, anaanza kukutamanisha, hapa mtu akiiba hii hawanioni hapa bana, hapa hawanioni hapa bana. Mtu ataweza kujibia hii chupa hapa, hii kitu fulani hapa, mtu ataweza kukiba. Anakuingiza tamaa. Akishindwa na wewe, huyu anakwenda, mwingine anakuja. Yaani inakuwaga ni mzunguko. Na ndiye maana Biblia inatuambia ombeni pasipo kuchoka. Lile neno ambalo Paulo alisema ombeni pasipo kuchoka, msifikirie kwamba Paulo alisema lile neno kwa bure. Hapana. Lile neno Paulo alioneshwa namna gani mashetani wanavyowajaribia watu. Kama vile mimi ninavyowaambia, nimeyaona mambo ambayo mashetani wanafanya kuwajaribu watu, hawachoki. Sasa na sisi tunapokuwa tunachoka kwenye maombi, tutakuwa vyombo vya mashetani, tutakuwa vyombo vya wachawi, na wachawi watatushinda kwa urahisi. Lakini kama tunasimama imara katika maombi, basi ni kama vile unajua gari kama liko linawashwa kila mara, huwa injini yake inakuwa rahisi kwa kuwashwa. Lakini ukitia gari muda mrefu hauwashwi, Injini yake wakati utakuja kuwasha huwa kuna mara inaleta matatizo, inatafuta kuwaka tena zima, inatafuta kuwaka tena zima. Kwa sababu gani? Haikukuwa inapewa oili ya kutembea mle ndani ya injini. Na sisi oili yetu sisi wa Kristo ambayo inatuma injini yetu inatumika sana ya kiroho ni maombi. Maombi, kusoma neno la Mungu. Kuna Wakristo ambao neno la Mungu hawalisomagi. Mimi ninawaambieni hii Biblia hii unaoiona hii ni silaha mbaya sana hii. Ikiwa unajua neno humu, ikiwa unajua maneno humu ya Biblia, ninakwambia kupitia haya haya maneno utaweza kuvunja ngome la shetani. Kupitia haya haya maneno ya Biblia utaweza ukavunja ngome za wachawi. Kwa sababu umu katika neno hili ambalo huwa tunasoma hapa, tunasoma Yesu alitakasa hekalu, Wewe unayaona hayo maneno kama tu ni maneno, lakini ndani ya haya maneno muna uzima, mna roho wa Mungu, maana ni maneno. Biblia inatuambia Mungu kaumba ulimwengu kwa maneno, na hii maneno yaliyopo katika Biblia hii yana uzima unapoyatumia. Unajua vipi kupatia neno liwe na uzima? Namna gani unaweza kupatia neno nalo lisoma liwe na uzima na liwe na uzito? Ni kusoma katika imani. Unaposoma katika imani na kuwa na usahihi ndani yako kwamba haya ninayoyasoma, haya ninayoyasema yatatendeka, ninakwambia utayaona. Siku moja huko huko kambini, huko nilikuwa huko kambini, nilikuwa na chumba cha maombi, maana Mungu alinipatia vipaji vya kuombea watu wagonjwa, ya kuombea shida mbalimbali. Sasa wakati huo mimi nilikuwa naishi katika karibu ya uwanja wa mpira. Nikawa niko ndani, nilikuwa kwenye mafungo, niko naomba mule ndani mule. Watoto walikuwa na mipira minne ikabumbu za kuchezea hizi. Wanatoka kule kwenye uwanja kule, wanakuwa wanakuja kupiga kule kwenye ukuta. Basi nikatoka mara ya pili na kwenda kuambia hao watoto, jamani, nyinyi uwanja mko pale, uwanja ni mkubwa tu, mko mnatoka huko mnakuja kugonga hapa, vinanisumbua, niko kwenye maombi. Hao watoto hawakusikia. Yaani ilikuwa ni kama vile jaribu. Haya, ninapenda kutoa mfano kwa ajili ya neno hapa, munifuate vizuri. Ninapenda kutoa huu mfano ambao ulinifikia kwa ajili maneno ambayo tunatamka yana uzito gani, yana nguvu gani. Nikatoka mara ya tatu, wale watoto hawakunisikia. Nilipotoka mara ya nne, nilitoka na hasira, nikasema nyinyi hiyo mipira yenu yote itaweza ikapasuka. Ninakuelezea zile mipira kabumbu nne zote ziliweza kupasuka zote zote pale pale tu, mimi kusema pu pu pu, na hao watoto wakakimbia. Alafu nikasikia sauti imenijia. Haleluya. Nikasikia sauti imenijia imeniambia, mtumishi wangu, nini umekiona kimetokea? Nikasema Bwana, nimetamka maneno alafu zile kabumbu zimepasuka. Akasema yeye, maneno uliyoyatamka ndio yamepasua ile zile kabumbu. Uwe angalisho unaposema maneno na hasira. Hivyo sauti ya Bwana iko naniambia, uwe angalisho unaposema maneno ya hasira. Na ungesema vibaya kwa wale watoto wote wangefariki pale, kwa sababu maneno yako yako ndani uzima, yako ndani kifo, yako ndani baraka, yako ndani laana. Ase, niliogopa, maana kabumbu zote nne zilipasuka pale tu mimi kusema hiyo mipira yenu itaweza ikapasuka hiyo, na papo hapo yote nne ikapasuka. Watumishi wa Mungu wa Kristo, wana wa Mungu, jueni ya kwamba Mungu ametupatia neno la nguvu, neno la uzima, neno la kuponya, neno la kubariki, neno la kulaani. Ukitumia hiyo neno vibaya, unaharibu mambo. Kwa hiyo tuwe watu wa Kristo wenye kusoma neno la Mungu, tuwe watu wa Kristo wenye kuomba, tuwe wa Kristo wenye kufunga, tuwe wa Kristo wenye kutafakari, kusikiliza nini Roho anatuambia. Ninakumbuka wakati nilipoanza kazi, nilikuwa bado kabisa sijafahamu Vipi Mungu anazungumza watu. Lakini na mimi nikalelewa na watumishi wa Mungu ambao walikuwa na experience, wakanilea kiroho, wakaanza kuniambia tazama. Ikawa kama vile Samueli naye alipokuwa bado ni mtoto, kila mara nalala nasikia anaitwa, anaamka, mkubwa umeniita? Sio mimi. Samueli alikuwa bado hajajua Mungu anaongea namna gani, Mungu anaweza kuita mtu namna gani. Na mimi wakati huo nilikuwa hivyo, lakini nilipoanza kufunzwa nikaanza sasa kujua namna gani ya roho wa Mungu. Maana Mungu anaongea na mtu katika sehemu mbalimbali sana. Mungu anaongea na mtu katika dhamiri zako safi. Mungu anaongea na mtu katika usingizi. Mungu anaongea na mtu katika maono. Mungu anaongea na binadamu katika sauti. Mungu anaongea na binadamu kupitia mwingine mwanadamu. Mungu anaongea na mwanadamu kupitia neno. Mungu anaongea na mwanadamu kupitia wanyama. Hayo yamenifikia kambini. Wakati ule niliwaelezea kwamba nikaenda kule kwenye chumba cha maombi, huko nikaenda kutawa. Basi nilipotawa huko nikafanya muda wa jumaa mzima niko huko hivyo, siamki. Nimepelekwa kabisa, naoneshwa mambo mengi sana mbinguni. Jamani, huko kwa baba yetu huko, ndugu zangu, huko kwa baba yetu huko kuna raha ambayo sijui nitaweza kuambia namna gani. Ni sehemu sijui niseme nini, maana maneno hayatoshi kuzungumzia vitu nilivyoviona huko mbinguni. Maneno yangu mimi hayatoshi. Aiza hakuna vifananisho hapa ambavyo nitaweza kuvifananisha na vitu nilivyoviona huko mbinguni. Basi nilipotoka kwenye huo nani hii maono niliyopelekwa muda wa Jumaa, sauti ikaja, nikaamka, sauti ikaja ikaniambia, utakwenda kutawia huko nyumbani kwenu huko kwenye chumba cha maombi kule. Ndugu zangu, kisha Bwana akaniambia, ngoja nitakusikilizisha kitu fulani. Ikabidi watu wa Mungu waombaji sasa wanishindikize wanipeleke nyumbani. Nilipofika tu kwenye mlango wa hicho chumba cha maombi hicho pale katikati, sinatafuta kutoka, nikasikia kama vile masikio mumeingia, kama vile nimepigiwa firimbi, alafu masikio imefunguka. Nikasikia masikio yangu imefunguka. Oh, mimi natoka nje, kulikuwa mabata, nasikia mabata wako wanasema, nasikia kuku wako wanasema, nasikia miti iko nasema. Nauliza wa jamaa tulikuwa na ase, mnasikia mabata jinsi wanasema? Hapana, sisi hatusikii kitu. Yaani hapo tulipotoka na kufika nyumbani ilikuwa karibuni kilomita 3 hivi, tumetembea na mguu. Nilienda nasikia kila kitu kiko kinasema na kinamsifu Mungu. Nimesikia inzi zinasema, mbuzi wanasema, nani hii ng'ombe wanasema, miti inasema, maji inasema, udongo unasema, kila kitu kinasema. Nilitafuta kugua wazimu, naambia wenzangu wananishindikiza, jamani, hivi mko mnasikia hivi vitu? Wao wanasema hatusikii chochote. Naona wenzangu wanaanza kuangalia neti, labda mwenzetu huko kapatwa na mapepo haya, hii sio kawaida hii. Anaanza kusikia tena wanyama wanasema hii na sisi hatusikii. Yaani mlolongo wote wa hiyo njia mpaka jinsi nilivyofika huko nyumbani huko, nasikia mapanya wako wanasema. Oh Mungu ni wa ajabu sana. Jamani, nawaambieni. Alafu nilipofika kwenye mlango sasa wa kuingia tena ndani ya nyumba, nikasikia tena kwenye masikio kumepigwa fyu, zile sauti zikafungwa, sikusikia tena. Alafu nikasikia sauti inaniambia, umeyasikia hayo mwanangu? Nikasema ndio Bwana, nimeyasikia. Akasema, mimi Mungu niliyeumba mbingu na dunia na nchi na bahari na vyote vilivyomo, kila nilichokiumba kinaniabudu na kinasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila nilichokiumba kinaniabudu mimi Mungu. Na ndiye maana wakati ule Bwana Yesu anaingia Yerusalemu, watu wanampokea.
Kwa shangwe kubwa sana. Mafarisayo wanamwambia bana, waambie hao watu wanyamaze kabisa, waambie wanyamaze. Alafu yeye anawaambia nitaweza kuambia hata haya mawe yatanisifu mimi Bwana wa majeshi. Kweli hata mawe yanamsifu. Niliyasikia mimi, sikuambiwa, na masikio yangu haya nimeyasikia na nikaona. Kila kitu kinamsifu Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, wana wa Mungu, popote mliopo, popote mtakapo kusikia ushuhuda huu, nina maneno matatu tu ya kuhimizana. Kwanza, unapomkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, umkubali na roho yako yote na akili yako yote na nafsi yako yote. Ukimkubali, kwa hiyo Bwana naye atatoka huko mbinguni, atakuja kutia maskani ndani yako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukishamkubali Bwana wetu Yesu Kristo, usiwe mtu mwenye kuogopa. Maana unakutana Wakristo wengi bado ni Wakristo, lakini wanaogopa sana. Anaposikia tu kitu kinaitwa uchawi, kitu sijui kinaitwa mashetani, anaogopa sana, anaanza kuogopa. Na woga ni adui wa imani. Woga ni adui wa imani, ndugu zangu. Unapomkubali Yesu uwe na assurance kwamba huyu ambaye nimemkubali huyu sasa ni mwamba wa vitu vyote. Huyu ambaye nimemkubali huyu wala hashindwi na lolote. Huyu ambaye nimemkubali ni Mungu muweza yote. Usiogope, ondosha woga kabisa. Tatu, unapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, usiogope majaribu. Maana Biblia inatuambia majaribu yamuhimiza msafiri mwendo. Sasa bwana kama wewe umemkubali Yesu halafu haupendi majaribu, utakuwa Mkristo wa aina gani? Hata mtu kuitwa jeshi la taifa lazima aende kupita kwanza kule kwenye SAE kule kwenda kufunzwa mambo ya kijeshi. Huko kuna mambo yanapitika mazito huko. Ukiweza mitihani huko, hapo ndipo unavaliziwa jezi la kwamba wewe ni mwanajeshi. Sasa na sisi Wakristo, majaribu ambayo tunapitia ndani ndiyo yanatufanya kuwa wanajeshi wa Bwana ambao wanasimama imara. Sasa kama wewe Mkristo haupiti kwenye majaribu, utashauria mwingineaje ambaye ana majaribu? Mashauri gani utampatia? Hakuna mashauri utampa. Na dhahabu huwa haionekani kuwa dhahabu kama haijapita kwenye nani hii acid. Ile acid wakidumbukiza mle ndani ndio inakuwa inaunguza, inatoa vile vijitakataka vyote vile vya pembeni, alafu dhahabu inabaki dhahabu nzuri. Hicho ni kitu nitafuta kusema. Na kitu kingine cha muhimu, nyinyi Wakristo, watumishi wa Mungu, kuna jambo ambalo niko naona sana kwenye makanisa ndani ya sisi Wakristo. Kuna jambo ambalo linaitwa kusamehe. Mtu ambaye asameagi, wakati tulikuwa kwenye ulimwengu wa mashetani, tulikuwa tuna mtu anakuaga na alama hapa kwenye sura yake hapa. Mtu ambaye asameage hapa kuna kuaga alama nyekundu, halafu huku nyuma huku kuna kuaga msalaba mweusi. Haukiwa na hizo alama hizo, wewe ni mtu huwa usameagi. Na mtu mwenyewe hasameagi, Roho wa Mungu haikaagi ndani yake. Biblia inatuambia wakati wanafunzi walipokwenda kumuuliza, wakina Petro wanamuuliza Yesu, sasa ndugu yangu akinisamee nimsamee mara ngapi? Mara 7. Yaani wamitume wao walifikiria mtu akikukosea ukimsamee mara 7 kwamba ni nyingi sana. Lakini Yesu aliwaambia 7 mara 7 na 7. Yaani na huo msamaha sio msamaha wa kwamba eti Ni wa siku zote, ni msamaha wa siku moja. Mtu akija kukukosea hapa, anakukosea sasa hivi, saa dakika 10 ikipita na kukosea na anakuomba msamaha, msamaha. Ndiyo maana yake. Tujue kusameheana. Ukikuwa mtu unajua kusameheana, kitu cha kwanza utakuwa umejijengea silaha kubwa na ulinzi mkubwa. Mungu huwa haachilii watu ambao wanasameheaga, na Mungu huwa anapigania sana watu ambao wanajua kusamehe. Msamaha ni kitu kizito katika ulimwengu wa kiroho wa Mungu. Hiyo ni siri kubwa ninawaambia, ni msamaha. Kama uko mtumishi haujui kusamehe, ndugu yangu, hii ninakuhakikishia hapa na mbinguni wanasikia, hauwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Maana kule kwenye sala kule ya Baba yetu aliye mbinguni, kuna mahali Bwana anasema utusamee makosa zetu kama sisi nasi tunavyosamee waliotukosea. Yaani Mwenyezi Mungu atatusamee makosa yetu kufuatana na jinsi na sisi tunavyosamee wengine. Hiyo ni kitu cha kwanza, muwe mnajua kusamee watu. Na kitu cha pili, muwe na upendo. Mkristo asiyekuwa na upendo hauko Mkristo. Watu wengi wanajidai sana, sisi ni watumishi wa Mungu, lakini ndani yao hamna upendo. Asiyekuwa na upendo ndani yake, huyo ana tunda la shetani. Strategy ya shetani ni kutafuta kututoa katika upendo wa Mungu ili kujijengea nafasi ya yeye kutumiliki, kusudi tusionekane na tunda la Roho kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, kwamba sisi ni Wakristo. Upendo. Tatu, tuwe na moyo wa kusaidizana. Kitabu cha Yakobo kule anasema matendo, imani pasipo matendo, imani hiyo haina lazima, haipo. Na matendo pasipo imani, hivyo vyote havifai. Yaani utasema mimi nina imani, na imani, na imani, lakini matendo yako hayapo mazuri, ni bure. Tuwe na moyo wa kusaidizana. Kwa ufupi, ninatafuta kusema nimewashukuruni sana kwa nyinyi wote ambaye mnanifata na ambaye mtakayenifata. Ushuhuda huu lengo lake ni kutaka tusaidizane. Kwanza jueni tunakuwa nyakati za mwisho. Bwana anakuja kuchukua kanisa lake. Mbinguni maandalizi ya kupokea kanisa yameshakuwa tayari. Siku moja Bwana amenipeleka kwenda kunionyesha maandalizi. Nikaona kulikuwa meza kubwa, alafu kulikuwa sanduku kubwa sana mle ndani. Katika lile sanduku lilipofunguliwa, nikaona kunatoka maupete mawili, maupete ya dhahabu sana. Alafu nikaambiwa unaona nini? Nikasema naona hizo ni upete hizo. Nikauliza Bwana, hizo upete ni upete gani? Nikasikia sauti inaniambia hizo pete ni pete za ndoa. Bwana wa kanisa na bibi kanisa, hizo pete ni zao, zinatayarishiwa. Vitu vyote vimeshakuwa tayari. Mnajua kitu kinatubakiza kama Bwana hajakuja sasa hivi kuanza kuchukua kanisa lake, ni kwa sababu bado ulimwengu watu wengi wangali wanapotea. Na shabaha la Mungu ni kutafuta watu wengi waokoke ili wapate uzima wa milele. Jamani, tujirekebishe na matendo ya dunia. Bwana anakuja kuchukua kanisa lake. Tuwe wenye uaminifu, tuwe wenye kupendana, tuwe wenye kusamehe, tusiwe washirikina, tusiwe watu wa wivu, tusiwe watu wa kutamani vitu vya wengine, maana kuna pepo ambazo zinahusika na wivu, Kuna pepo ambazo zinahusika na fitina. Hizo pepo zimewavamia kanisa la Bwana. Unakutana mtu ni Mkristo anasikilia wivu, mwenzie amekuja navaa vizuri, yule naye anakuwa anajiona bana yeye, na kwa kila mara anakuja navaa hivi, yeye anakuwa anajiona huyu nani huyo? Sasa bana yeye kama amekuja navaa, sasa ubaya uko wapi bana? Wivu ni pepo. Unapoona una wivu sana, hili ni shauri nakwambia, kwa sababu nimetumikia shetani muda mrefu, kuanzia utoto wangu miaka 5 mpaka 26 nimetumikia shetani. Unapoona una wivu sana, tafuta watumishi wa Mungu waanze kukuombea, na wewe mwenyewe uanze kujiombea, maana hiyo ni pepo ya wivu. Unapoona huwa unakuwaga na hasira ya kuwaka sana, kidogo tu unawaka kama umeme, hiyo ni pepo ya hasira. Omba Mungu akushindie hiyo. Unapoona uko mtu ambaye unasema sana sana sana, hiyo ni pepo ya kusema sana hiyo. Omba Mungu akushindie nayo. Kwa hiyo nimewashukuruni sana. Bwana awabariki nyinyi wote ambaye mtakaye nifata na ambaye mnanifata. Ninapenda kuchukua huyu muda kuweza kushukuru Promover TV, watumishi wa Mungu wa Promover TV. Sijui niseme nini. Haya mambo ambayo yanapitika hapa, huu ulikuwa ni mpango wa Mungu, wala kabisa haukukuwa kwenye program. Lakini kuna mtu wa Mungu ambaye yuko Marekani, aliguswa na Mungu akasikia sauti iko namwambia, mtumishi wa Mungu yuko kule, mwambie afanye ushuhuda. Huyo mtumishi wa Mungu anaitwa Mlelo, mwambie afanye ushuhuda. Alisikia roho inamsukuma, akaniita usiku wa manane, eti mtumishi, mimi huwa ninaongea na watu wa nani Promover TV, na mimi sitaki kabisa, najisikia ufanye ushuhuda wako huko. Neno lililotoka ndani ya kinywa changu kumwambia, nikasema huyo ni Mungu ambaye amesema na wewe. Na tulipowasiliana na watu wa Promover TV, nao pia wakawa upesi kuja, na mpaka hivi sasa wananirekodi hapa. Mungu awabariki sana, afungue milango ya mbinguni, afungue milango ya dunia, ili Promover TV iende mbele, iwe nasikika dunia nzima. Aongeze pato la Promover TV la watumishi wake wote ambao wanatumika kwenye hii TV ya Promover. Na Mungu awajalie neema yake, na zaidi ya yote ninawaombea maisha marefu. Bwana awapatie maisha marefu yenye afya, yenye amani, yenye baraka, maisha ya ushindi, ili kupitia nyinyi Promover TV watu wengine wasikie maushuhuda ya watu, ya Wakristo wa Mungu ambao Bwana anaendelea kuokoa. Ushuhuda huu uko katika lugha ya Kifaransa, lakini watu wengi sana walianza kusema, mtumishi, umefanya tu ushuhuda kwa Kifaransa, tafadhali ifanye kwa Kiswahili. Tazama, ninafika hapa, hayo mambo sasa yametendeka. Licha kwamba sikusema vitu vyote, lakini ninajua kupitia huu ushuhuda utawasaidia. Mungu awabariki sana. Mungu abariki mtumishi Mlelwa mahali uliopo huko Marekani. Mungu akuzidishie pamoja na mke wako, akupatie watoto wengi sana, na abariki nyumba yenu na huduma mnayotumika ya kiroho, aendelee kuipeleka mbele, kwa sababu hichi ulichokifanya Mungu atakupatia zawadi. Nimeshukuru sana. Ni mimi mtumishi wenu nikiitwa kwa majina mjumbe wa Bwana. Mimi ni mjumbe wa Bwana. Hilo ndilo jina ambalo Bwana aliweza kunipatia. Alitumaga manabii wakaja kuniona, wakanibariki mimi kuwa mjumbe. Sipendaki kutumia neno nabii, napenda kutumia neno mjumbe. Hata katika makadi zangu zote utakutana naandika katika lugha ya Kifaransa wanasema messager de Dieu. Ndiyo, kama jinsi nilivyozungumza ya kwamba huyu muda nauchukua kushukuru watumishi wote wa Mungu ambao waliniweza kunisaidia ili Nani interview hii na huu ushuhuda uweze kufanyika katika Promover TV. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Mtumishi Mlelwa ukiwa huko Marekani pamoja na mke wako, Mungu akubariki sana kwa hii kazi ambayo umeifanya. Hakika huyo alikuwa ni Mungu ambaye alikupitia kusudi niweze kufanya yaani haya mambo ya ushuhuda wa Kiswahili. Nilikuwa natafuta muda mrefu niufanye, lakini sikuwa napata na muda. Lakini nimeona huu ndiye muda ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa ameuandaa ili nije kufanyia ushuhuda wa Kiswahili mahali ambapo niliweza kuokoka. Huu udongo wa Tanzania huu ndio udongo ambao mimi Nehemia Mrisho Makanda niliweza kuokokea. Yaani hapa ndipo kuna chemchemi yangu ya wokovu katika udongo wa Tanzania. Ikiwa Mungu atanituma kwenye mataifa mengine ya ulimwengu mzima, lakini chemchemi ya wokovu wangu ni katika udongo wa Tanzania. Na ndiye maana nilipofika nimepiga magoti nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha kwenye udongo wa mababu. Mungu abariki kazi zote ambazo mnazifanya Promover TV. Endeleeni kufanya hii kazi, maana hamjui watu wangapi ambao wanaokoka kupitia kazi ambayo mnaifanya. Na mimi nitaendelea kuwakumbukeni siku zote kwenye maombi, ili hii kazi iende mbele zaidi na zaidi, na ili mpate kujulikana kimataifa. Ninawashukuruni sana tena sana. Sijui niseme nini, kwa maana kuna vitu ambavyo vinamfikia binadamu katika maisha. Kuna wakati mtu unakosa maneno ya sahihi ambayo utaweza ukaielezea aiza kuitamka ili kushukuru. Ila nawashukuruni sana kwa kujitoa kwenu, mmetoka mbali, Mwanza huko mnakuja hapa, yani mmefanya safari ndefu. Mungu awabariki sana kwa hiyo kazi ambayo mmefanya, na Mungu awabariki wale wote ambaye watakaye kusikia ushuhuda huu na ambaye wataweza kugawanya kupitia watu wengine ili wausikie. Maana neno la Mungu ni vizuri unapolisikia kwamba limekujenga, tumia mwenzio naye, labda naye litaweza kumjenga, nalo linajenga mwingine, na hivyo ndivyo Mungu anakwenda na kuokoa watu. Kwa ufupi, nimejua nimefanya ushuhuda. Kuna watu wataweza kuwa na maswala ya kuweza kuuliza kufatana na maneno ambayo niliweza kuzungumzia. Najua mengi sikuyazungumzia, lakini kufatana na yale ambayo niliweza kuyazungumzia, ikiwa utaweza kuwa na maswala ya kuweza kuuliza, mimi ninapatikana kwa namba kama hizi zifuatavyo. Hapa Tanzania ninapatikana kwa namba ambayo inaanza 0742 045 972. Narudilia 0742 045 972. Hiyo ni namba ambayo inapatikana hapa Tanzania wakati huu niko hapa, ukitafuta kuniulizia. Namba ambayo ninapatikana huko mahali nimetoka Canada inaanza na kujumlisha 1 438 836 6750. Narudilia, unaanza na alama ya kujumulisha kisha 1 438 836 6750. Pia vile vile ninapatikana kwenye mitandao kama vile Facebook. Kule ukiandika Pastor Nehemia Mrisho Makanda utaniona. Ukienda YouTube huko ukiandika tu jina langu Pastor Nehemia Mrisho Makanda utaona kuna mengi, lakini mengi yaliyopo kule ni ya Kifaransa. Hii itakuwa ni nani ya kwanza kwenye Kiswahili, lakini nina program ya kusema kwamba mambo ya nani ya kuongelea Kiswahili nitaendelea sasa kuanza kuifanya, maana nimeshukuru sana. Ninapatikana katika njia mbalimbali tu. Hivyo vyote kama una maswala utaweza ukanitafuta. Kama una maswala ya ombezi, maana Mungu amenipatia hizo gharama za kuombea watu, unaweza kumtafuta kuombewa hata kwa mbali tu, maana naombea watu wa sehemu wa nchi mbalimbali, Afrika, Europa, Amerika, Asia, huko Canada, sehemu mbalimbali, Australia, naombea watu.
Kama unahitaji la kuombewa tu, unaita kwa hizo namba ambazo zitaonyeshwa huko chini huko, alafu tunaweza tukahudumia na kumshukuru Mungu kwa yote. Kwa hivyo nimewashukuru sana, na kwa hiyo kabla ya mimi kumalizia, nitakwenda kutia huyu ushuhuda, kutia katika mikono ya Bwana, kuombea ili Mungu mwenyewe aweze kugusa mioyo, maana yeye ndiye huwa anagusa. Mimi nitaweza nikazungumza, lakini aendaye kugusa mioyo ya watu ni Mwenyezi Mungu kupitia Roho yake Mtakatifu. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa hivyo nitaenda kuchukua muda niweze kuomba. Basi tuombe. Mungu wetu uliye juu ya vitu vyote, Mungu wa kuitwa na kuitika, wewe ni Mungu uliye mahali patakatifu pa patakatifu pa patakatifu, Mungu ujuae kila kitu. Nilipokuja huku kwenye huduma, sikukuwa kabisa na program kwamba nitapita kufanya ushuhuda wa Kiswahili kwenye Promover TV. Lakini katika maandalizi yako wewe Mungu ambaye unajua yote na ambaye una shabaha na lengo ambazo huwa mwanadamu anazijua kisha wewe kujitukuza, ulijua hili. Baba, ninasema kwanza ubariki ushuhuda huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ushuhuda huu nimeutoa, mfalme wa amani, sio kwa sababu ya sifa zangu mimi, bali ni kwa sababu ya utukufu wako wewe Mungu wangu, ili watu wakujue kwamba bado kazi yako ya kuokoa wanadamu, kazi yako ya kutoa wanadamu kwenye giza bado inaendelea. Ndipo ulinisikilia neema ukaniokoa na kunifanya kuwa chombo chako sasa hivi. Naomba ubariki kila mtu atakaye kusikia ushuhuda huu. Anapousikia ushuhuda huu, Bwana Yesu, ikiwa alikuwa na nia ya kwenda kufanya vitu vibaya, ikiwa tayari alikuwa ameshakuwa ndani, basi Roho Mtakatifu amvamie na aweze kumbadilisha na kumtoa katika hizo njia mbaya na kumleta kwako ili apate uzima wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimefunga mamlaka yote ya nguvu za giza ili Bwana Yesu ushuhuda huu uwe ushuhuda utakwenda kugusa mioyo ya watu na kuwabadilisha. Nimeshukuru kwa sababu ninajua watakaosikia ushuhuda huu, ikiwa walikuwa wagonjwa watapona, ikiwa walikuwa wanakosa matumaini watakuwa na matumaini, ikiwa walikuwa wanakosa amani watapata amani, kwa jina la Yehoshua Ahamasia, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uwezo na Mungu asiyeshindwa na chochote. Ninawaombea Bwana Yesu Kristo wote, wazungu, weusi, Waarabu, watu wa kila lugha, wa kila rangi, wa kila mataifa, watakaosikia ushuhuda huu Bwana Yesu, waguse na wabadilishe, ili sifa na utukufu na mamlaka vikurudilie wewe peke yako ambaye unastahili kuabudiwa, Masia Yehoshua. Vile vile Bwana wa majeshi, ninaomba umbariki mtumishi wako Mlelwa ambaye uliweza kumpitia ili ushuhuda huu ufanyike. Hakika ninaomba umkumbuke. Kumbuka ndoa yake, kumbuka mke wake, bariki tumbo lake na tumbo la bibi yake, bariki kazi ya mikono yake, uibariki Bwana Yesu na uendelee kumwinua mtumishi wako Mlelwa, ili Baba, kwa hii kazi aliyoifanya, kusudi jina lako litukuzwe. Pia ninaomba ubariki watumishi hawa wa Promover TV ambao walimetoka mbali wakafunga safari. Waliposikia hivyo hawakusema Bwana sisi tunahitaji hivi bwana, tunahitaji. Wametoka moja kwa moja wakaja hapa kunioji. Bwana, unajua mahitaji yao. Ninaomba ubariki mahitaji yao ambao wanakuomba usiku na mchana. Hii Promover TV Bwana Yesu, hapa kiwango kilichopo ninaomba sasa kizidishe mara 100, kiende mbali zaidi, ili kupitia hii Promover watu watakapokuwa wanasikia maneno yako wawe wanaokoka na wawe wanalitukuza jina lako.
Bariki amani ndani ya mioyo yao, wapatie afya njema Baba, mifuko yao isipunguke, wabariki na wapatie huo moyo wa upendo na hekima wa kuendelea kukutumikia. Nimeshukuru kwa sababu umesikia na umetenda na utajibu na matokeo tutayaona. Jina lako litukuzwe milele na milele. Nimeshukuru kwa sababu na mimi umenipa nguvu za kuweza kuzungumza, umenipa pumzi ya bure. Basi wanijua na unanitambua pia, nami unibariki katika njia zako zote. Tazama, tumefika mwisho wa ushuhuda huu. Naomba Bwana Yesu, tutakapoondoka hapa, watumishi wako watakapoondoka hapa, uende pamoja nao, malaika wako wawalinde wanapotembelea vyuma, wanapotembelea mapikipiki, wanapotembelea mabajaji, wanapotembelea mabasi, wanapotembelea mateksi. Bwana Yesu, uwe pamoja nao ili wafike manyumbani nao salama usalimini. Nimesema asante kwa yote, kwa sababu umesikia na umebariki. Sifa na utukufu vikurudilie, ni katika jina la Yehoshua Hamasia Mungu wangu, nikiomba na nikiamini kwamba yote umeyabariki. Amena, amena, amena.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.